Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimia hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Wakenya wengi wameachwa vinywa wazi na Kenya kutetemeshwa kufuatia maamuzi ambayo yanatoka kutoka afisi ya Rais William Ruto baada ya kusalimu amri. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni kivipi Ikulu imesalimu amri na sababu ni zipi. Hayo ndio tunaenda kuchangia ama kuchanganua katika kanda hii. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Ombi langu moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini katika kanda, tukabidhi a like kwa kubonyeza hiyo alama ya kidole ili kutukabidhi a thumbs up. Ikiwa wewe ni mgeni ama hauja subscribe katika channel yetu Omokenya TV, ni rahisi kujua kwa sababu kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe, lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, hauna nia ya kubonyeza kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kutupiga jeki. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kufungulia milango ya mibaraka. Ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe. Bonyeza hicho kitufe cha kusubscribe ili kuandikiwa subscribe. Na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu Omokenya TV. Utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Na sambaza hii kanda kwa moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Baada ya kutazama hii kanda, sambazia wengine. Without wasting your time, back to today's analysis. Uongozi huwa unabadilika kila wakati. Baada ya miaka 5 katika taifa letu la Kenya, huwa uchaguzi mkuu unaandaliwa. Viongozi kuanzia kiti kile cha juu zaidi cha urais, tunakuwa tunafanya uchaguzi, wengi kwa mara nyingi huwa wanarudi, iwe ugavana, iwe useneta, iwe kiti cha kuwakilisha kina mama, kuwakilisha ama katika wodi. Viti ni vingi tuko navyo, na hivi viliweza kuanzishwa kupitia katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010. Lakini sasa aliyekuwa rais wa nne katika taifa letu la Kenya, Uhuru Kenyatta, katika uongozi wake haswa kwa kipindi chake cha pili, aliweza kuanzisha mradi almaarufu Kazi Mtaani. Wakenya wengi wakajivunia kufanya hiyo kazi na kukabidhiwa mshahara tu chini kabisa shilingi 10,000 kila mwezi. Kazi Mtaani iliweza kufurahisha wengi kwa sababu ilitoa usaidizi mkubwa haswa katika serikali iliyopita. Baada ya kukamilisha uongozi wake, Ruto akachukua uongozi. Baada ya kuchukua uongozi mwaka 2022, baada ya uchaguzi kuandaliwa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huo 2022, na Waswahili walisema ya kwamba wengi wape. Rais mwenyewe aliweza kusimama na kusema ya kwamba kazi mtaani haitakuwa, hayo ni mambo zamani sana, hayana nafasi katika uongozi wake. Akasema uongozi wake kazi ni ile ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Akafutilia mbali kazi mtaani. Sasa tusikize.
Mumeniambia ya kwamba najua nyinyi mnataka ile kazi ya kazi mtaani. Mambo ya kazi mtaani ni mambo zamani. Hakuna kazi ya mtaani tena. Ile kazi mtaani ya kuokota takataka na nini na nini, hapana. Tuachane na hiyo. Sasa kazi itakuwa hii. Hakuna kazi ya mtaani tena. Kazi ni hii ya kujenga manyumba hii.
Kwa sababu kazi yetu ni kuchanganua, kuyaweka peupe yale ambayo yanaendelea. Baada ya kuikataa kazi mtaani kuianzisha tena chini ya uongozi wake, Ameweza kusalimu amri na kuanzisha kazi mtaani tena katika kaunti 46 humu nchini. Tusikize.
Kuanzia next week vijana wa mjipange, ile ilikuwa inaitwa kazi mtaani sasa itaanza Kenya mzima, na vijana 110,000 watapata nafasi ya kushiriki katika kazi hiyo.
Mbona sasa kazi mtaani imerejeshwa? Huenda sasa imejulikana ilikuwa inatoa usaidizi mkubwa kwa Wakenya. Kumaanisha kile ambacho rais aliyekuwa mamlakani Uhuru Kenyatta alianzisha kulikuwa na umuhimu mkubwa haswa kwa Wakenya. Nakumbuka vizuri mwaka jana mwezi wa 6, baadhi ya vijana wa Gen Z na Wakenya wengine waliweza kuandamana humu nchini, wakasema mswada wa pesa 2024-2025 haungepitishwa, hawangeruhusu. Ikabidi rais mwenyewe akasimama akatangaza kwamba kwa sababu kwa yale ambayo yameshuhudiwa, mambo ya opulence, watu walikuwa wanatoa hela kwa michango hapa na pale, jambo ambalo liliweza kukasirisha baadhi ya Wakenya. Rais akasimama akatangaza, akasimamisha shughuli zote za harambee kufanywa na viongozi na wale ambao wanafanya kazi serikalini wakati huo. Tusikize.
All public servant, no state officer shall participate in public contributions or harambees going forward.
Baada ya hayo kutangazwa, sasa hivi tunaendelea kushuhudia mambo ya empowerment yakiendelea, na rais mwenyewe akajitokeza tena akasema ya kwamba ujenzi wa kanisa unastahili kupata usaidizi kutoka kwake wakati huo, wakati alikuwa katika kanisa la Jesus Winner Nairobi. Akatangaza hivi:
Nitatoa milioni 20 kwanza. Mimi mwenyewe, mimi nimekubali pia nitakuja tufanye harambee pamoja.
Hivyo ndivyo hali ilivyo, na umekuwa ukishuhudia mikutano ya kuwezesha wanabiashara wadogo wadogo inaendelea kufanyika katika sehemu mbalimbali humu nchini, ambayo inaongozwa na Deputy President Professor Kithure Kindiki, kutoa hela ili kusaidia wanabiashara kuendelea humu nchini. What do you think? Sina lingine la kuongeza ila tu ni kusema ya kwamba wengi wape. Kuna jambo fulani ambalo linatoa usaidizi kwa watu ambalo haliwezi kuzuiliwa kuendelea, ila tu tuwe tunaunga mkono. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa na kuyaweka peupe yale ambayo yanaendelea. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Bye bye for now, ladies and gentlemen.